Kesi imeisha sasa, hivyo ndivyo tunavyoweza kusema baada ya kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chama kuamua kusaini mkataba mpya wa miaka 3 na kuendelea kubaki klabuni hapo na kuziacha baadhi ya ofa ambazo aliweza kuzipata. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV na karibu. Bwana, ni kwamba mshahara wa Chama Simba ni kufuru, na hii ni baada tu ya kukubali kusaini mkataba wa miaka 3. Na kumbuka Chama alihusishwa pia kusogea kwa upande wa pili kule kwa pinzani wao ambao ni Dar es Salaam Young Africa. Lakini tofauti na hapo ni kwamba kuna klabu nyingi ambazo pia zilikuwa zina nyemelea nyemelea Chama. Sasa yeye mwenyewe ameamua kubaki Msimbazi kuendelea kutoa huduma yake pale. Ni kwamba miongoni mwa ofa ambazo Chama alizipata ni kutoka kwa Yanga, lakini bosi tajiri Mohamed Dewji ameamua kumaliza kazi kwa kumpa mshahara wa kufuru na kumsainisha mkataba wa miaka 3 kwa milioni 500. Chama amepewa mshahara wa shilingi milioni 18 kwa mwezi, ambapo kwa mwaka atavuna shilingi milioni 216, na kwa miaka 3 atakayokaa klabuni hapo ataweza kuchukua shilingi milioni 648 kwenye mshahara tu. Mshahara huo wa Chama unalipa wachezaji watatu mastaa wa Yanga kila mwezi na chenchi inabaki, ambapo ni washambuliaji Yakub Sogne na Michael Sarpong wanaokunja shilingi milioni 7 kila mmoja kwa mwezi mmoja, pamoja na Deus Kaseke ambaye anakomba milioni 3 kila mwezi. Kiungo huyo mzaliwa wa Zambia, mshahara wake umeongezwa kwa kuwa katika mkataba wa awali alikuwa akilipwa shilingi milioni 13 kwa mwezi. Hii maana yake ni kwamba Chama ambaye mkataba wake mpya unamalizika mwaka 2023 sasa ndiye mchezaji anayelipwa kuliko wote Bongo. Chanzo kutoka Simba kimepiga stori nasi Talent Online TV na kusema kuwa kiungo huyo amefurahia kuendelea kubaki kuichezea Simba. Nukuu, anasema suala la mkataba hilo sio ishu kwa sababu alishasaini tangu mwaka jana, na hata zile picha ambazo zimetoka kwenye mtandao ni za muda wala sio mpya. Ishu ni kwamba kwenye mkataba wa sasa atachukua kitita cha shilingi milioni 18 ambazo kwa hapa Tanzania hakuna ambaye anachukua kwa upande wa wachezaji, na kumfanya kuwa mchezaji anayevuta kitita kikubwa zaidi kwa mwezi. Awali kabla ya kusaini alikuwa anavuta milioni 13 kwa mwezi, hivyo kwa hesabu za haraka haraka tu katika mkataba huo wa miaka 3 ambao utaishia 2023 atavuna milioni 648 ndani ya muda wa miaka au ndani ya muda wa mkataba wake wote, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kuwa kwa sasa mtu ambaye anafuata kuongeza mkataba ni Jonas Mkude, kwa sababu kulishakuwa na maongezi ya muda mrefu tangu Chama alivyosaini. Muda sio mrefu naye atasaini mkataba wake mpya kwa sababu walikuwa wamefikia sehemu nzuri kwa pande zote mbili, kiliweka nukta chanzo hicho. Lakini aidha taarifa zinasema hivi sasa, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji amepata jeuri za kumuongeza mkataba huo kutokana na fedha za CAF ambazo ni shilingi bilioni 1.5 watakazozipata baada ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Mo ametumia kufuru ya kumwongeza mkataba Chama baada ya kupata uhakika wa kuzipata shilingi bilioni 1.5 kutoka CAF. Hivyo akatumia umwamba wake wa kumpa kitita hicho cha pesa ambacho kitarudi kwenye akaunti yake baada ya timu hiyo kukabidhiwa bilioni hizo. Mo hivi karibuni alithibitisha kufikia makubaliano mazuri na Chama kwa kumwongeza mkataba, huku akitamba kutoruhusu mchezaji yoyote atakayehitajika kuondoka baada ya mkataba wake kumalizika. Niwaahidi waandishi wa habari kuwa Simba haitakubali kumwachia mchezaji yoyote atakayehitajika katika timu. Tupo tayari kumbakisha yeyote tutakayemwona anafaa kwa faida ya timu, alisema Mo. Bana, kufikia hapo tu niseme tu nifunge, sina la ziada. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia. Nikutakie siku njema, mchana mwema na utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya Talent Online TV.